Oye! Vijana safi! Safi! Baba safi! Safi! Wenyeji wa kitongoji hiki safi! Safi! Viongozi wa maeneo haya safi! Safi! Awali ya yote namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupatia asubuhi ya leo. Tumeamka wote tukiwa ni wazima. Ndio maana tumefika mahali hapa tukiwa salama salimini. Basi nisipoteze muda, niombe kwa ratiba hii. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu kwa nafasi hii Mungu amenipa, lakini pia nikimshukuru Mungu kwa nafasi ambayo aliwaongoza wageni wangu kutoka mkoa wa Kigoma, lakini walikuwa na ziara, wametoka Kasulu jana, nikawapokea ile saa 11, niliwapokea wakiwa salama na wameamka wakiwa ni wazima. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ziara wanayoendelea nayo. Sijasikia kwamba kuna changamoto yoyote, labda waliugua au walifanyaje, wanaendelea vizuri. Basi nisipoteze muda, niombe nimkaribishe Comrade Emmanuel Abuya, bosi wangu. Karibu sana uongee na wananchi mawili matatu, hata wakisikia sauti yako watafurahi. Karibu sana.
CCM oye! Viva Buhigwe, viva! Viva! Viva Daktari Samia, viva! Viva! Viva Dr. Mpango, viva! Viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, ndugu mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Buhigwe na mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya mkoa, ndugu yangu kaka Diegula, lakini nipende kutambua itifaki ya watu wote na viongozi wote wakiongozwa na katibu wa wilaya hii ya Buhigwe. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Zakaria Abuya, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Ndugu mwenyekiti, mimi niwashukuruni sana wana Buhigwe. Nimefika hapa jana kiongozana na kamati ya utekelezaji ya mkoa ya vijana, mmetupokea vizuri, tumelala vizuri, na nimshukuru Mungu, siku nyingine hii tumeamka tukiwa salama, na kwa neema za Mwenyezi Mungu tumeanzia hapa kwenye shina letu. Makofi. Mheshimiwa Balozi, nakushukuru sana pamoja na katibu wako, mnafanya kazi nzuri sana. Uhai wa chama chetu unategemea sana mashina, na mimi nafarijika sana Mheshimiwa Mwenyekiti na uona uhai wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Buhigwe kwa sababu ya uwepo wa mashina ambayo ni hai, yana viongozi, yanafanya kazi vizuri. Kwangu mimi ni faraja sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe eneo hili kwa kuendelea kukijenga chama chetu. Ndugu mwenyekiti, ikumbukwe kwamba ndani ya chama chetu bosi ni mwanachama, sisi wote ni watumishi wenu. Kwa tuwashukuru sana mabosi zetu, tumewakuta mkiwa wazima, lakini kubwa zaidi tunakiona chama kikiwa kinafanya kazi katika maeneo haya. Niwashukuruni sana sana sana, mmetupa fursa. Binafsi nimepata heshima ya kuja kupandisha bendera kwenye eneo letu hili. Linaitwaje hili balozi? Panaitwaje?
Mnyango hapo.
Mnyango. Nawashukuruni sana wana Mnyango, mko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara yetu ina mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kupita na kuangalia uhai wa jumuiya na chama chetu katika maeneo yetu. Lakini jambo la pili ni kukumbushana hasa kwa vijana wenzangu kuhusu ushiriki wa vijana na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wakazi wa mkoa wa Kigoma, hususan wananchi wa eneo la Buhigwe, tuna deni kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo makubwa sana katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa Daktari msomi Samia Suluhu Hassan. Tumeshuhudia mapinduzi makubwa sana na maendeleo makubwa sana katika mkoa wa Kigoma, hususan wilaya ya Buhigwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi. Wilaya ya Buhigwe miaka mitano iliyopita na leo ni tofauti sana. Nilikuwa nawaambia wajumbe wenzangu, tunashangaa tunatembea Buhigwe taa zinawaka usiku na barabara za lami. Lakini ndugu mwenyekiti, mimi nilikuwa natumia sana hii barabara kutoka Buhigwe kwenda Kasulu. Na mimi nilikuwa nafikiri Buhigwe ni mbali. Kumbe miundombinu ndio ilikuwa mibovu. Nimekuja kutokea Kasulu juzi jana, dereva ananiambia tumeshafika Buhigwe na shangaa. Niambia sasa hivi tayari mlima uko wapi? Anasema hakuna mlima tena.
Ni mapinduzi makubwa, tumpigie makofi Daktari Msomi Samia Suluhu Hassan. Sasa ninyi ni Waha kama mimi, na utamaduni wetu sisi, mtu akikufanyia vizuri na wewe unamlipa vizuri. Kwa Daktari Samia Suluhu akiongozwa na kijana wenu Daktari Mpango wamefanya mambo makubwa sana katika wilaya ya Buhigwe. Kwa hiyo wajibu wetu sasa tuhakikishe kwamba katika uchaguzi huu wa 2024 vitongoji vyote na vijiji viende kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi wana Buhigwe hatuna sababu yoyote ya kupoteza kitongoji chochote wala kijiji chochote. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, imefanya mambo makubwa sana katika wilaya ya Buhigwe, na tunatarajia mambo mengine makubwa zaidi. Ndugu mwenyekiti, mimi miezi miwili iliyopita kama sio mitatu nilikuwa hapa Buhigwe nikiongozana na mwenyekiti wangu wa Umoja wa Vijana Tanzania, mjumbe wetu wa kamati kuu. Tumetembelea miradi mingi sana ndugu mwenyekiti, miradi mikubwa ya kushangaza imeletwa Buhigwe hapa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kukumbushana sasa, hasa vijana. Kuna vijana ambao walipiga kura mwaka 2020, lakini kuna wengine wanatarajia kwenda kuwa wapiga kura wapya katika uchaguzi unaokuja. Daftari linaanza kuboreshwa siku za usoni. Tujitokeze kwa wingi, twende tukajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura ili tuwe wapiga kura uchaguzi utakapokuwa umefika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Simamie sana. Chaguzi zinakuja. Kumekuwa na utamaduni ndani ya chama chetu. Tuna viongozi wazembe, viongozi wanyang'anyi, wezi, wasiokuwa waaminifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lisimamieni hili. Viongozi hawa hawana nafasi ndani ya chama chetu. Tusipitishe wagombea wenye kashfa katika maeneo yetu. Mtafanya uchaguzi uwe mgumu. Kwa ni lazima tuwachuje viongozi wetu katika maeneo yetu. Mwenyekiti wa mtaa mwizi anayeuza ardhi kiholela hatufai, hafai kuwa mgombea wa chama chetu. Kwa niwaombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mlisimamie hili, muwatendee haki wana Buhigwe. Wagombea wenye sifa wapitishwe. Chaguzi ziwe nyepesi katika maeneo yetu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunashika vitongoji na vijiji vyote 25, kata zote. Waheshimiwa wabunge wote watokana na Chama cha Mapinduzi, lakini kura nyingi za heshima apewe Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi mwaka 2020, ndugu mwenyekiti, ndani ya chama chetu hatuna uchaguzi wa mgombea wa urais. Fomu ni moja tu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lazima tumpe kura za heshima. Mwaka 2015 mkoa wa Kigoma ulikuwa ni mkoa wa tatu kwa kutoa kura nyingi kwa daktari marehemu Daktari John Pombe Magufuli, na ndio aliyefanya kazi na Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa mwaka huu mkoa wa Kigoma tunataka uwe wa kwanza, kwa sababu Samia Suluhu Hassan amejali na amefanya mapinduzi makubwa sana ndani ya mkoa wetu. Katika kipindi cha miaka mitatu tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa, mkoa wa Kigoma tumepokea zaidi ya trilioni 14 mkoa mzima. Hii ni karibia nusu ya bajeti nzima ya Tanzania. Pesa hizi zimeenda kwenye miradi mbalimbali: elimu, kilimo, afya na miundombinu. Na wote tunashuhudia kila unapokanyaga ndani ya mkoa wa Kigoma, kila wilaya unayoenda kuna mkandarasi yuko site, anajenga shule, anajenga barabara, anajenga miundombinu mbalimbali ili kutukomboa sisi wakazi wa mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa machache hayo niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!